Spoti Starehe ni sehemu ambayo unasogezewa karibu taarifa zote za kimichezo ambazo zimejiri katika viwanja tofauti tofauti hapa ndani, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Yapo mengi kweli kweli ambayo yamejiri katika ulimwengu wa michezo siku hii ya leo, lakini machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyazungumza ni pamoja na kesi ya Bernard Morrison kuunguruma leo hatma itafahamika mbivu na mbichi, haki itaenda kwa nani? Maamuzi hayo yatatolewa na mahakama ya usuluhishi wa kimichezo CAS. Lakini pia AS Vita wataka kuwapa Yanga muuaji wa Simba. Ni nani huyo? Tutakwenda kumfahamu hapa hapa ndani ya kipindi cha michezo. Lakini pia Dube ameongeza mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya Azam na kuzima tetesi zote ambazo zilikuwa zikimuhusisha mchezaji huyo kujiunga na moja kati ya timu kubwa kabisa hapa nchini Tanzania. Lakini Namungo na Prison hapatoshi leo ni mechi ya kukata na shoka ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, huku Simba ikiendelea kujifua katika uwanja wa CCM Kirumba kuikabili timu ya Ruvu Shooting hapo kesho, huku Charles Boniface Mkwasa akitamba kuondoka na alama tatu katika mchezo huo. Ajibu naye inakuwaje tena masuala ya kujiunga na Yanga? Pia tutakwenda kuitazama taarifa hiyo. Kimataifa, tetesi za usajili ndo habari ya mjini kwa sasa, kwa sababu ligi zote kubwa zimeshamalizika, hivyo timu zimeanza maandalizi kuelekea msimu ujao. Erling Haaland bado anahusishwa na kujiunga na timu ya Manchester City, huku Romelu Lukaku akiwa amekomaliwa kwelikweli na vilabu vya Chelsea pamoja na Manchester City. Lakini Sergio Ramos naye bado hajaongeza mkataba mpya na klabu ya Real Madrid. Tutakwenda kutazama pia taarifa hiyo. Basi moja kwa moja tuanze kutazama yale ambayo tunayo kwa siku hii ya leo. Tunaanza na ligi kuu ya soka Tanzania bara kuendelea hivi leo. Mchezo mmoja Namungo dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Majaliwa Stadium kule Luanga mkoani Lindi. Namungo wana kumbukumbu mbaya ya kutoka kupoteza mchezo wao wa kiporo dhidi ya Simba Sports kuwakaribisha wajelajela Tanzania Prisons, moja kati ya timu ngumu kwelikweli katika ligi ya soka Tanzania bara. Kwingineko, mchezaji wa Azam Prince Dube amesaini mkataba wa miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu ya Azam na kuvunja tetesi zote ambazo zilikuwa zikimuhusisha kutakiwa na timu ya Simba. Na jana amemwaga wino Dube ambaye amesajiliwa na Azam msimu uliopita. Msimu huu amekuwa na kiwango kizuri, kwani mpaka sasa ameshafunga mabao 14 na anaongoza katika orodha ya wafungaji katika zile mbio za kiatu cha ligi ya soka Tanzania bara. Hivyo Azam wameona kuna kila sababu ya kumpiga kitanzi Prince Dube ili kuendelea kupata huduma yake. Hivyo tetesi za kusema kwamba anajiunga na Simba zimezimwa rasmi siku ya jana. Na klabu ya AS Vita imepania ama imepanga kuwauzia mshambuliaji ambaye aliwahi kuwafunga Simba mabao mawili katika mchezo ambao Simba walipoteza mabao matano dhidi ya AS Vita. Namzungumzia Makusu ambaye alitolewa kwa mkopo katika timu ya Orlando Pirates, lakini akashindwa kufanya vizuri kutokana na majeraha ya goti kumsumbua mara kwa mara. Hivyo Makusu huenda akajiunga na Yanga ili kwenda kumaliza tatizo la ukame wa mabao ambalo limekuwa likikabili klabu ya Yanga kutokana na washambuliaji ambao wanawasajili wameonekana kutokufanya vizuri. Hivyo Makusu is on the way to Dar es Salaam Young Africans, yuko njiani kujiunga na miamba ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Tuone kama kweli ama ni tetesi tu kama ambavyo zimekuwa zikizungumzwa. Na klabu ya Simba imeendelea na mazoezi katika uwanja wa CCM Kirumba kujiandaa na mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao utapigwa siku ya kesho majira ya saa 10 kamili za jioni. Ruvu inayoshika nafasi ya 10 ikiwa na alama 37 watahitaji kupata alama tatu kwa hali na mali kuhakikisha wanajitoa kule chini ambako kidogo mambo yamekuwa si mazuri kwa upande wao. Hali kadhalika Simba nao watataka kushinda mchezo huo kwa hali na mali ili kwenda kujiwekea mazingira mazuri ya kwenda kutoa ubingwa. Kocha wa Ruvu Shooting Charles Boniface Mkwasa Master ameahidi kupata alama tatu katika mchezo huo muhimu na kusema kwamba Simba anawafahamu vizuri na anajua namna ya kucheza nao. Wakati Simba wakiendelea na mazoezi, basi nako tumepata taarifa kwamba kiungo wa Simba Ibrahim Ajibu Migomba ameomba kujiunga na Yanga kama mchezaji huru baada ya mkataba wake kumalizika na Simba mwishoni mwa msimu huu, na atasajiliwa sasa kama mchezaji huru, na taarifa za ndani kabisa zinasema kwamba Ajibu tayari amesha saini mkataba wa miaka 3 kujiunga na Yanga na amepewa masharti mazito. Tutajaribu kufuatilia zaidi kiundani taarifa hii, lakini kwa taarifa ambazo zimetufikia haraka haraka ni kwamba Ibrahim Ajibu anarejea Jangwani baada ya mambo kwenda kombo kunako timu ya Simba. Na kesi ya Bernard Morrison inatarajiwa kusikilizwa leo hii na majibu pamoja na kila kitu vitatoka siku ya leo. Tutafahamu mbivu na mbichi, nani ana haki, nani hana haki, na adhabu itakwenda kwa nani, nani atashinda, nani ataenda kulala mapema siku ya leo. Hayo yote tutafahamu baada ya kesi hiyo kuunguruma. Kimataifa kwa haraka haraka, kama nilivyopata kukwambia ni kwamba sasa kinachoendelea ni dirisha la usajili barani Ulaya, kwa sababu ligi mbalimbali zimekwisha malizika. Kinachoendelea sasa ni timu kufanya maandalizi kuelekea msimu ujao, na Jadon Sancho amerejea tena katika rada za Manchester United baada ya kumfuatilia takriban misimu miwili iliyopita na jitihada za Manchester United kugonga mwamba kutokana na mchezaji huyo kuamua kusalia katika timu ya Borussia Dortmund. Sasa hivi inaonekana Manchester United bado hawajakata tamaa na wamerudi katika mbio za kumtaka Jadon Sancho, lakini pia Erling Haaland na Romelu Lukaku ndio wachezaji ambao wapo katika rada za Chelsea baada ya kushinda ubingwa wa UEFA Champions League. Roman Abramovich ameonekana kukoshwa na uwezo wa kocha Thomas Tuchel, hivyo amemwaga mabilioni ya pesa ili kumwezesha kocha huyo kupata wachezaji anaowataka na kuhakikisha msimu ujao wanashinda ligi ya Uingereza pamoja na michuano yote ambayo wanashiriki. Lakini Sergio Ramos yupo katika mazungumzo na klabu ya Manchester City kuona namna gani ambavyo anaweza akajiunga na miamba hiyo ya soka kutoka jijini Manchester. Ramos amenukuliwa kwamba anataka kutafuta changamoto mpya katika timu nyingine. Na Kylian Mbappe bado hajamalizana na timu ya PSG kuhusiana na mkataba mpya na anahusishwa kujiunga na timu ya Real Madrid. Raheem Sterling yupo katika majadiliano na timu ya Manchester City kuhusiana na usajili wake na huenda akabadilishana yeye Gabriel Jesus kwa Harry Kane. Hivyo Harry Kane watabadilishana kwa wachezaji wawili. Kwa hiyo Raheem Sterling huenda akajiunga na Tottenham pamoja na mchezaji Gabriel Jesus kwa mabadilishano ya Harry Kane. Manchester City wanahangaika kutafuta striker kwa sababu msimu huu wameonekana kutotumia striker halisi, walikuwa wakitumia force number 9 katika michezo yao kadhaa. Hivyo msimu ujao watataka sasa kuhakikisha wanapata namba 9 kamili. Martin Odegaard naye ameiambia Arsenal kwamba kama wanataka kupata nyota ya mchezaji huyo basi watalazimika kulipa kiasi kisichopungua milioni 60 ili kuweza kupata saini ya nyota huyo ambaye ameonyesha uwezo mzuri wakati akiitumikia timu yake. Na Antonio Rudiger yupo katika rada za Tottenham Hotspur, huenda wakamsajili nyota huyo ambaye ameshtwa ubingwa wa UEFA msimu huu hapa huu. Na Eddie Nketiah yupo katika rada za Watford. Watford wanafikiria kumsajili kinda wa Arsenal Eddie Nketiah ili kuimarisha kikosi chao ambacho kipo la ligi daraja la kwanza. Ni hayo tu siku ya leo katika kipindi cha michezo cha Spoti Starehe. Kuanzia kesho pia tutakutana katika kipindi cha Spoti Starehe muda kama huu wa majira ya saa 9 kamili. Lakini pia nikukumbushe uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, kote tunatumia TimesMajira, na usisahau kutembelea tovuti yetu www.timesmajira.co.tz kwa habari moto moto. Naitwa Yusuf Ligosi, shukrani kwa Idi Lugendo. Kwa sasa sina la ziada, kwa heri, tukutane tena wakati mwingine.